Je, ikiwa kwenye mji hakuna imamu ila ni imamu pekee ambaye ni fasik, je, yafaa kumfuata?
Alhamdulillah, Sheikh Sami Taimia rahmatullah alayhi anasema kama mji iko msikiti mmoja tu na anasalisha mtu ni fasik, ni ikawa anafanya dhambi fulani, anakunywa pombe labda au anafanya uzinifu. Sheikh Sami Taimia anasema bora usali nyuma yake,
Bora?
usali nyuma yake kuliko kusali peke yako nyumbani Jumaa na jamaa yote. Maana hakuna msikiti mwingine na wewe wewe, yani maisha yako yote usali peke yako mpaka ufe. Utakosa Jumaa, ni mambo khairi, Idi. Nasema hapana, kusali peke yako na kusali nyuma yake ni Sheikh Sami Taimia anasema sali nyuma yake. Na anatoa mfano mmoja, anasema wasahaba watukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamesali nyuma ya Hajjaj ambaye alikuwa dhalim, na wamesali mtu mmoja ambaye nimesahau jina lake hivi, lakini amekunywa pombe mpaka alfajr rakaa mbili kasalisha nne. Alafu nena sala ameongea anasema nikuzidisheni tena. Kaambia Uthman bin Affan, wewe ushazidi utazidisha nini? Yani mlevi alikuwa. Walikuwa wanasali nyuma yao. Na aqida al-sunna wal jamaa inasema Sheikh Mrisho, nusalli khalfa kulli barrin wa fajir wa nusalli ala kulli barrin wa fajir.
Naam.
Tunasali nyuma kila muislamu, damu muislamu kwa mwema na ana matatizo fulani, tusali nyuma yake. Na tunasalia sala maiti mtu mwovu na mtu mwema, madamu muislamu tusali, tumwambie Mungu amsamehe. Lakini hawa watu natakiwa watu aqida ahli sunna wal jamaa. Naam.